Kila kitu ambacho msichana mdogo anakigusa hugeuka kuwa dhahabu kimuujiza. Akiona hivyo, babu yake anajaribu kumzuia. Wakati msichana huyo mtukutu akitembea kuelekea kwenye chombo cha maua, mama yake anapiga kelele kwa hasira akimtaka aache. Msichana mdogo anajihisi kuonewa sana. Anamwambia mama yake kwamba alizaliwa akiwa na nguvu hizi za ajabu. Lakini mama yake hamkemei. Badala yake anamfariji akisema hawahitaji dhahabu yote hiyo. Inatokea kwamba msichana mdogo ni mwanafunzi katika akademia ya uchawi. Alizaliwa na uwezo wa kugeuza vitu kuwa dhahabu. Siku moja, kwa sababu yeye ni mtukutu sana, mwalimu wake anampa kazi ngumu. Kama akisaidia wengine mara 100, anaweza kurudi kwenye akademia ya uchawi kusoma. Msichana mdogo anajisikia vibaya sana baada ya kupewa kazi hiyo. Kisha mwalimu anamtuma kwenye mji mgeni. Anagusa jiwe kwa mkono wake. Sekunde iliyofuata yote yanageuka kuwa dhahabu. Ili kumaliza kazi hiyo haraka iwezekanavyo, anamzuia mpita njia na kujaribu mpa hiyo dhahabu. Lakini mwanamke huyo anafikiri yeye ni mwehu. Hii inamchanganya sana msichana mdogo. Hivyo anamzuia mwanamume mmoja na kumuuliza tena kama anataka dhahabu. Baada ya mwanamume huyo kuokota dhahabu hiyo na kuikagua, anafikiri ni ya bandia. Msichana mdogo hawezi kuelewa kwa nini hakuna mtu anayetaka dhahabu ya bure. Anakaa chini akijihisi kuvunjika moyo. Wakati huu mwanamke ombaomba anamwonea huruma na kumpa andazi lililopikwa kwa mvuke. Msichana mdogo analila haraka na kusema bado ana njaa. Mwanamke huyo hakutarajia yeye kula kiasi kikubwa hivyo na kusema hiyo ilikuwa chakula chake cha siku nzima. Kisha anampa sarafu nyingine akimwambia akanunue andazi ale. Msichana mdogo anaona shida yake. Baada ya kumuuliza, mwanamke huyo anasema mtoto wake ni mgonjwa. Hana pesa za kumtibu, hivyo anaweza tu kuomba barabarani. Msichana mdogo anamsikitikia, hivyo anagusa bakuli la ombaomba huyo kwa mkono wake. Sekunde iliyofuata inageuka kuwa bakuli la dhahabu. Akiona hivyo, mwanamke huyo anashtuka. Anafikiri msichana huyo anafanya uchawi. Msichana mdogo anaona kuwa hamuamini, hivyo anampeleka moja kwa moja kwenye duka la dhahabu. Hapo awali mfanyakazi anaona wamevaa nguo duni na anafikiri bakuli hilo la dhahabu ni la bandia. Msichana mdogo anamwomba mfanyakazi alipime kwa moto. Lakini baada ya mfanyakazi kulichoma kidogo, anashangaa kugundua bakuli hilo la dhahabu ni dhahabu tupu ya ukweli. Hatimaye mmiliki wa duka analinunua bakuli hilo kwa dola za Kimarekani 300,000. Baada ya kupata pesa, mwanamke huyo anataka kumshukuru msichana mdogo, lakini anakuta ameshaondoka. Mwanamke huyo anakimbia nje kwa msisimko na kupiga magoti kumshukuru kuelekea upande aliondokea. Baada ya kumaliza kazi yake ya kwanza, tumbo la msichana mdogo linanguruma kwa njaa. Anaenda kwenye duka la kifungua kinywa kununua maandazi. Lakini bosi anaona anaonekana kama ombaomba na anamfukuza moja kwa moja. Kwa bahati nzuri, mwanamke mmoja anatokea na kumshika msichana mdogo kwa upole. Mwanamke huyo anamfokea bosi kwa kuwa na adabu mbaya sana na anatoa dola 10 kununua sosis kwa ajili ya msichana mdogo. Lakini bado anajisi njaa baada ya kuila, hivyo mwanamke huyo anampeleka kwenye mgahawa wake mwenyewe akipanga kumwacha msichana huyo ale hadi ashibe. Msichana mdogo anagundua mgahawa wa mwanamke huyo karibu hauna wateja kabisa.